Biblia yangu inasema akakumbuka kuna vikombe vya dhahabu ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa kule Yerusalemu, akasema leteni vile vikombe vinafaa kupigia bia. Nisikilize my friend, unaweza ukaona kama umefanikiwa, unaweza ukaona kama ni mjanja, lakini saa ipo ambayo furaha na maisha yako vitatengana. Nebukadneza alipokuwa akila na kunywa, maandiko yanasema akaona kiganja cha mkono. Hawa ni mwanadamu, anaona kiganja kinatembea kwenye ukuta wa chokaa, halafu kinaandika maneno yanayosomeka hivi: mene mene tekeli na perese. Maandiko yanasema Nebukadneza Belshaza alipoona moyo wake ukamfadhaika, maana peke yake anaona, wengine hawaoni. Kuna nyakati unapitia ukiwa chumbani peke yako, kuna nyakati unapitia, kuna mambo unakutana nayo, hata ungelia mwambie mke wangu naona haya, mume wangu naona haya, yeye haoni. Nebukadneza alikuwa kwenye wakati akakusanya waganga. Nisikilize nikwambie, hata kama umesoma, hata kama umefanikiwa, hata kama una pesa, kama hauna Yesu, wewe si lolote, wewe si chochote. Mwamini Yesu jioni ya leo afanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nisikilize, pamoja na heshima aliyopewa Nebukadneza Belshaza, lakini bado nyuma yake ilijaa tunguri. Ukiona mtu anakataa habari za Yesu, huyo ni mwanga.
Na mimi na hasira na wachawi naua. Yaani kama kuna kichawi kinakusumbua kwenye nyumba yako, njoo niambie wiki hii. Tunakifyekelea mbali.
Tikisa mkono wako, sema fire. Haleluya, haleluya. Wapigwe wasipigwe. Pale Morogoro Kilosa, kama umesikia mahali kuna wachawi, pale ndio kuna wachawi konti wa kutisha. Haleluya. Tumewafyeka, nikamwambia wanangu, awamu hii hakuna kukemea, tunatangaza mauti.
Kwa hiyo usiinue pua yako wiki hii.
Haleluya. Maandiko anasema mwana wa damu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Lazima utawala wa giza uharibiwe katika anga la kila wale waliomiliki anga ile. Ni wakati wa kuachilia anga katika jina la Yesu. Leo ninakutangaza Jehova, yeye aliyeshinda kifo na mauti, yu hai leo, hayumo kaburini, maana ni Mwokozi wa walio hai. Haleluya, haleluya. Shangilia jina lenye power. Yeye afanana wachawi, yeye afanana waganga, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Yeye akikanyaga mahali mambo yanabadilika, historia inabadilika. Na jioni ya leo ninamleta Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai leo ni Mwokozi wetu, yeye anatupigania, halali asinzie. Dandaro lazima iachiliwe, mnapenda mpendi, itafunguka. Haleluya! Maandiko yanasema Belshaza akakusanya waganga wake, akaambia niambieni tafsiri, maana aliwaajiri, alikuwa anawalipa. Wakakusanya tunguri zao, wakapiga vingoma, mambo yaende. Akaita wenye hekima, mambo yakagoma. Akaita wanajimu, mambo yakagoma. Nataka nikwambie, kuna saa ilizi zako, kuna saa uchawi unagoma, kuna saa tunguri zinagoma, kuna saa viganga vinagoma.
Sema wiki hii mnitafutie mahali viganga vipo nikavishuhudia habari za Yesu. Haleluya. Vilinitesa sana huku Kyela, huku ndo nyumbani. Vichawi vya Kyela vina adabu. Sasa ni zamu yangu kulipa kisasi.
Haleluya! Sema fire!
Kwa Ibilisi. Ukimwambia kaa chini akae, ukimwambia ruka ruke, ukimwambia chuchumaa achuchumae. Kwenye ulimwengu wa roho tunamwambia kaa chini, Mwokozi amehubiriwa. Lazima tumalize injili ndio wafanye fujo zao. Haleluya, haleluya, haleluya. Wiki hii natangaza hakuna kuruka, na ukiruka udondoke kwenye anga hili.
Yaani natamani spika zingefika mbali ili wajikusanye waambiane. Leo siku ya kwanza nawachokoza, alafu mkajipange. Mkifanikiwa hata kuniona sura, kesho nawapa laki laki. Yaani wewe mchawi uje uniambie tu umeniona sura yangu usiku, nagawa laki kama njugu hapa.
Na watoto wako na wagawia na vijukuu vyako na vigawia. Haleluya! Niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu, nimefichwa ndani yake. Ukinigusa unamgusa Jehova, hawezi kukubali kunyamaza. Haleluya, haleluya! Shangilia jina lenye power, jina la Yesu aliye hai. Ninakumbuka kabla sijampata Yesu, nilikuwa nalala usingizi wa mateso, nilikuwa nahangaika, lakini Yesu alipoingia ndani yangu, maisha yangu yamebadilika, historia imebadilika. Ni kweli dini unayo. Hata mimi nilikuwa mtoto wa mchungaji, nilipewa cheo cha kugonga mkengele mkubwa. Nilikuwa nagonga, nimebana pumzi namna hii, unagonga mkengele, maana ukivuta pumzi linatikisika mbaya, kwa naligonga, lakini bado wachawi walikuwa wananiloga. Nakumbuka usiku mmoja nikaamka, nikamwambia baba, hali ni mbaya. Akaniambia, mwanangu, chukua Biblia weka kichwani.
Kumbe hata wanga wanabeba Biblia.
Haleluya! Mtu mmoja alikuja wiki iliyopita kanisani kwangu, ametokea Dar es Salaam na wengine walitokea Babati. Amekuja kwenye mkoba na yale mafuta ya kenge wanayopakaga watu. Alipewa kwa mhubiri fulani mafuta ya kenge, akaja nayo hapa, akaniambia, mtumishi, mambo hayaendi, nimejaribu mpaka haya mafuta, lakini bado sioni chochote. Nikamuuliza, hayo mafuta umejua yametoka wapi? Hayo ni mafuta ya nini? Akanitolea macho, mwambie mafuta ya kenge. Kwa hiyo ukipaka unakuwa na tabia za kenge. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilia jina la Yesu aliye hai. Wampendao Bwana, ni wakati wako wa furaha, ni wakati wa kuinuliwa. Maandiko yanasema Daniel akakumbukwa, Malkia akasema yuko mtu mmoja katika wale waliotoka Yuda na Yerusalemu aitwaye Daniel, ambaye ndani yake roho bora na miungu watakatifu wanakaa ndani yake. Saa ya kukumbukwa inakuja, saa ya kuheshimiwa inakuja, hata kama hujulikani, Yesu akiwa ndani yako watakutafuta katika jina la Yesu. Kuna mtu naona anaenda kutafutwa. Daniel alienda kutafutwa, alienda kutafutwa. Wanakutafuta kwenye mitandao, wanakutafuta kwenye simu, wanakutafuta. Haleluya! Moyo wako ukiambatana na Jehova, mbingu zinafunguka. Mwamini Yesu jioni ya leo, maisha yako yawe salama. Leo ilikuwa ni salamu.